Pwani, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Tulikubaliana kabla hatujaenda kwa ziara hapa Kilifi, tutakuwa na mkutano na viongozi wa Kilifi, tuonana na wale makandidate wetu ana kwa sasa. Nataka nijue hapa tuko na kwa ile muungano wetu wa Azimio, tuko na wana ODM hapa na chama vingine kiko hapa ni gani? Hakuna Jubilee hapa, hakuna Wiper hapa, hakuna na Kenya hapa. Basi sasa ni sawa kama ni ODM peke yake. Sawa sawa. ODM, ODM, ODM. Wiki sasa moja na nusu nimekuwa mimi nikizuru eneo za Kenya, kila county, nikiongea na wale ambao wameteuliwa kama candidates na wale ambao vilevile walikuwa aspirants na hawakufaulu, ili tuweze kutengeneza jeshi yetu tukienda katika hii vita ambayo tunaelekea sasa. Ndio sababu nilisema nataka nionane na macandidates wetu hapa Kilifi yote, ma MCAs, MPs, women rep, senator na governor. Manake mimi ndiyo presidential candidate peke yake ya Azimio la Umoja. Sasa jana tulikuwa kule Tana River, leo tuko Kilifi, kesho tutakuwa kule Kwale, kesho kutwa tuko Mombasa, itabaki Taita Taveta peke yake, tutapanda katika mkondo ya mwisho. Lakini mimi nasema kila mara ya kwamba sasa vita inaanza. Sasa tuko na macandidates ambao wameteuliwa. Nataka tunaenda kwa mchuano. Hii mchuano mpaka lazima sisi tushinde. Muhula ile ingine wataalamu walifanya ile opinion poll. Wakati wakasema ati ile umaarufu ya ODM na support ya ODM katika kaunti za Kenya, number 1 ilikuwa Busia, number 2 ilikuwa Homa Bay, number 3 ikawa Kilifi, number 4 ikawa Siaya na kadhalika. Lakini uchaguzi uliopita ya 2017 kwa ushindi ambayo ilifanyika, Kilifi ilikuja number 1, ikafuatiwa namba 2 na Homa Bay, alafu ikafika Busia, ndio Siaya na kadhalika. Kwa hivyo mimi najua Kilifi imekuwa ngome ya ODM. Tunataka kuona kama Kilifi imebaki ngome ya ndio. Mara ile ingine tulikuwa hapa na yule general ambaye alikuwa anasimamia Kilifi, alikuwa anaitwa Amason Jeffa. Amason Jeffa kabla sasa, jana nilisema nataka nirudie hapa. Kingi amefanya kwa kwangu kitendo cha usalata. Manake Kingi nimemtoa, alikuwa amemaliza masomo tu, nikambeba nikaenda naye kule Gongoni, nikainua mkono yake pale. Manake hapo mbeleni mbunge wa Magarini alikuwa ni Harrison Kombe. Huyu ndiye alikuwa mbunge wa Magarini. Lakini wakati huo Kombe alikuwa ametereza akaenda pande ile ya Kibaki. Mimi nikashika Kingi nikapeleka yeye pale, nikasema huyu jamaa ndiye anatosha, huyu kijana.
Na wana Magarini wakampigia kura kwa sababu yangu, nilienda naye katika pembe zote za Magarini na wakampigia kura kwa sababu yeye alikuwa ni wako kwa mlengo wangu. Akawa mbunge wa kwanza. Na wakati hiyo alipoingia kwa kule, nikamchukua nikaweka yeye waziri ile serikali yetu ya mseto mara moja. Pale tulikuwa na Hassan Joho, nimekuwa nimejua mbeleni kabisa kushinda yeye. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeweka Najib Balala waziri kutoka Mombasa, hatukuweza kuweka Joho. Tukaweka Kingi, ingawaje yeye alikuwa ni neophyte, ndiye ameingia. Bado mdomo yake inanuka ile maziwa ya mama yake. Sasa nikaweka waziri wa mambo ya Afrika Mashariki, baadaye nikamtoa kule nikaweka yeye kwa upande ya uvuvi kwa sababu ya uchumi samawati ya hapa pwani, kwa sababu nikaweka yeye huku. Yale ilipomalizika kukaja sasa ugatuzi, tunakwenda kwa nini uchaguzi wa nini mambili, alikuwa uvuvi na industrialization. Sasa hapo tena akaniambia mimi anataka kujaribu mambo ya ugavana. Tangu siku gani mbele wewe hujakuwa na sauti hapo juu? Tangu siku gani? Sasa mimi tulikaa naye, mimi naye na Hassan Joho na Junet, tuongee naye kama saa 6 usiku. Anasema mambo imebadilika. Nataka watu wetu, nataka chama chao wawe na sauti ya kitaifa. Ndio sasa ameleta hii kitu inaitwa PAA. PAA hiyo akasema PAA, PAA. Tena saa ile anakuja naye kwa PAA, haji kuongea na sisi, anaeleka naye yuko kwa Jubilee, sio kwa mlengo wetu. Ati yeye anataka kuwa na sisi. Nilikuwa nimeshaona tu huyu jamaa anataka kutoka. Ni ile nini, bibi nataka kukuacha wewe, analeta udhuru. Ati anaenda kwa mashameji. Baadaye anatoweka tu. Si ataenda? Si ataenda? Sasa yeye tulikuwa tunaona jamaa anataka talaka. Na tukamwambia kama talaka unataka basi hiyo talaka. Si ametoroka peke yake. Sasa ameenda kule kwa adui wetu. Na kule ndio roho yake ilikuwa iko huko. Lakini yeye yote alikuwa tu ni maudhuru, alikuwa anatafuta. Alikuwa anataka kaenda kule. Niambia hao jamaa jana kule, nilisema kule Gongoni, jamaa amenipatia mimi ile mateke ya punda. Sasa nataka nyinyi watu wa Kilifi mpate ile kichapo kushinda ile mateke ya punda. Tunaelewana vizuri? Alafu huyu mama, nyinyi mnajua vile huyu mama mimi nilichukua, nikaweka, nikabeba mpaka nikaweka yeye pale yako. Alikuwa chafu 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 chafu, nikamsafisha mpaka kaa pale. Sasa ameanza kuongea kila mara anaonyesha watu kiuno, viuno yake, ati yeye na kiuno safi sana. Hiyo kiuno mimi sijaguza, sina haja naye. Lakini sisi siasa yetu ni ya kisera. Hatutaki siasa ile ya matusi, siasa ya uchafu hatutaki. Sisi tuko na sera sanifu ya kuimarisha hali ya maisha ya watu wetu. Kwa hivyo hao jamaa ambao wanacheza ile siasa ya ulaghai, siasa ya udanganyifu, siasa ya ukora, yote hatutaki kushikana nao. Chama chetu na muungano wetu wa Azimio ina msimamo kamili, na wanachapisha sasa ile manifesto yetu ambayo imebeba sera yetu. Wiki ijayo itakuwa tayari.
Na nyinyi mtapata copies hiyo, ile the main manifesto na popular version ya manifesto mtapata. Tumesema sasa tunaleta mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu. Tumesema Kenya imekuwa tayari na mapinduzi mawili. Mapinduzi ya kwanza ilimaliza ukoloni, ikaleta uhuru katika taifa letu. Ya pili ilimaliza utawala ya kiimla na ya kimabavu kama ile ya Nyayo, na ikaleta katiba mpya ya udemokrasia. Sasa ya tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi. Manake wakati walikuwa wanapigania uhuru walisema ati sisi tuko na maadui makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Na walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na wale maadui wetu matatu. Lakini tangu wakati ile mpaka sasa ni miaka 58, bado hakuna mabadiliko. Wale maadui bado wamo, wengine wamepata nguvu zaidi. Ndio tunajiuliza, hii mvua ilianza kutuonyesha wapi? Ni kitu gani ambaye sisi hatujafanya vizuri ndio ikafanya sisi tumebaki nyuma mpaka namna hii? Nchi zingine ambazo ni rika ya Kenya kama Korea wametoka katika hali ya umaskini wameenda katika hali ya utajiri. South Korea is now a developed country. In 1963, South Korea ilikuwa sawa na Kenya in terms of GDP, in terms of per capita income, in terms of levels of poverty, in terms of agricultural development, in terms of literacy levels. South Korea na Kenya, all those major economic indicators were equal, ilikuwa ni sawa. Lakini sasa 2022 uchumi ya Korea imeshinda Kenya mara 50. Korea's GDP is 50 times bigger than Kenya's GDP. You ask yourself, what is it that the Koreans got right, which Kenyans got wrong? Kujibu hiyo swali, wewe uko katika njia ya kuleta suluhu kwa shida yetu ya Kenya. Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilienda Korea kutafuta mkopo ya kununua vifaa vya ujenzi ya barabara. Wakanipatia mimi dola milioni 50 ya kununua vifaa, ma tractors, ma graders, ma excavators, tippers na kadhalika. Nikazileta katika kila district hapa kutengeneza hiyo barabara. Hizo vifaa vyote vilikuwa vimetengenezwa Korea. Ukiona Daewoo gari imetengenezwa Korea, Hyundai imetengenezwa Korea, Samsung mko mnabeba hapo kwa mkono hiyo imetengenezwa Korea, LG imetengenezwa Korea. Nyinyi hapa hata kutengeneza sindano peke yake bado mna shida shida. Eh? Tusipobadilisha mtindi, tusipobadilisha vile pale sisi tunataka kuendelea, hata baada ya miaka 50 nyingine tutakuwa tu hapa hapa. Ndio sababu nimesema mpaka tubadilishe, na njia ya kubadilisha ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu, ili uchumi wetu iweze kuinuka na kupanuka kwa njia ya kasi kabisa, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya elimu, kwa upande ya uvuvi, kwa upande ya ICT, kwa upande ya miundo misingi na kadhalika. Na tunaweza kufanya hayo. Tunaweza kufanya hayo. Sisi tuna ujuzi, tunaelewa kila kitu tunataka tufanye. Tunasema sasa tunataka kuleta mapinduzi. Tulikuwa naongea juu ya mambo ya ICT. Jamaa wanasema ati wao ni digital na sisi ni analog. Mimi ni mhandisi.
Mimi ni mechanical engineer. Mwingine amekuwa jamaa amesoma plant scientist, mambo ya miti miti. Anasema yeye ni digital na mimi ni analog. Nani ni koko? Eh? Mkulima anaweza kushinda engineer? Eh? Kwa hiyo sisi tuna ujuzi vile kufanya Kenya iwe industrialized. Industrialization ndio kitu mimi nilikuwa nafundisha katika chuo kikuu. Mimi najua kujenga viwanda, hiyo ndio kazi yangu. Kujenga viwanda ndio kazi yangu. Na mimi naweza kuonyesha hao vile tunataka kuindustrialize Kenya. Hii eneo hii Malindi hapa, tunajenga viwanda hapa. Tunajenga viwanda kule Kilifi, Mombasa kule SEZ tunaweka. Kule tukaenda Lamu, umeona Lapset ilikuwa project yangu na Kibaki. Tulisema hii pwani tunataka iwe na SEZ Mombasa, SEZ Lamu, alafu tukasema tunataka Tourist Resource Center Mombasa, ingine hapa Malindi, ingine Lamu, ingine Isiolo, ingine kule Lake Turkana, na SEZ ingine Kisumu. Vile Wachina wamefanya ndani ya miaka 30, Uchina imetoa watu milioni 300,000 kutoka hali ya ufukara mpaka kwa hali ya utajiri. From poverty to middle income status in 30 years Wachina wamefanya. Kama Wachina wanaweza kupeleka watu 300,000, sisi tunaweza kupeleka watu milioni 20 kutoka kwa ufukara mpaka kwa utajiri ndani ya miaka 10. Na hiyo ndio sisi tunataka. So what we need here is economic revolution of our country. So tunaanza kwanza kuhakikisha kwamba vituo vya kufundisha watu wetu zimo yote katika hali sawa sawa, ili vijana wetu wanaenda katika vituo na wanapata ujuzi, na wakitoka wanapata kazi pale wana apply hizo ujuzi. That we are going to do. Begin properly training our people so they become skillful. Hiyo China ilifanya. China ilipofanya namna hiyo, alafu wakaweka sasa watu ni skillful na gharama ni ya chini. Makampuni sasa wanang'ang'ana kwenda China. Ukienda wewe makampuni ya kutengeneza magari, Mercedes iko huko, Toyota iko huko, Volvo iko huko, Peugeot iko huko, Ford iko huko, General Motors. All these major motor industries ziko kule China. Wajerumani ananiambia mimi ya kwamba ni cheaper to manufacture a Mercedes Benz in China and ship it back to Germany than the one manufactured in Stuttgart. Kama Wachina wanaweza kufanya, mbona sisi wa Kenya tuwezi kufanya? Tunaweza? Tunaweza? Nitaonyesha nyinyi vile inawezekana.